1 month. 1 month.
Mwezi mmoja.
Look at this after 1 month.
Tazameni hii baada ya mwezi mmoja.
And so this is our road to Menengai 4.
Hivyo basi hii ndio barabara yetu ya kwenda Menengai ya 4.
You don't know what the Lord is going to do in Menengai 4.
Hamjui kile ambacho Bwana atafanya kule Menengai ya 4.
What the Lord is going to do at Menengai 4.
Kile ambacho Bwana anaenda kutenda kule Menengai ya 4.
Look at the kind of conditions he's healing and fully restored very well with the mother there, and he's jumping up and he is now talking. The eyes can see. This is very powerful.
Hii ni ya nguvu kabisa.
Very, very powerful.
Ya nguvu kweli kweli.
Thank you, my son Lusweti, for putting the two together. That's really now the graphic of it. That is now really what people need to see.
Hiki ndicho sasa kwa kweli kile ambacho watu wanahitaji kuona.
Putting the two together.
Kuweka hizo mbili pamoja.
This is the shocker now.
Hii ndio mshtuko sasa.
1 month.
Mwezi mmoja.
He has cleared. It was more like a leprosy.
Ilikuwa kana kwamba zaidi ya ukoma.
Because it was more like a leprosy.
Ilikuwa kana kwamba ukoma.
And it was spreading all over the body, destroying the skin like that, with a lot of swellings and boils and pain.
Na ilikuwa inaenea kote kote katika mwili na kuumiza kabisa na kuharibu ngozi namna hiyo, na uchungu mwingi kabisa na majipu na mavimbe na uchungu.
And you can see, like some of the diseases I've seen that will strike the earth in the tribulation.
Na mnaweza kuona kama vile baadhi ya magonjwa ambayo nimeona yakigonga dunia katika majira,
Ambao yatagonga, yatagonga, waka, yatagonga, yatagonga.
kama vile baadhi ya magonjwa ambayo nimeona yatagonga dunia katika majira ya dhiki kuu.
And so this is a terrible situation where they were stranded.
Hivyo basi hii ni hali mbaya kabisa, mahali ambapo walikuwa wamekwama.
But look at this now.
Lakini tazameni hili sasa.
When finally at one decree from here, the Lord is demanding honor.
Wakati ambapo kwa amri moja tu kutoka hapa Bwana anaamrisha heshima.
He is demanding honor unto his servants because they have come to restore the authority of the blood and the cross of Jesus back to the church. And they have done it excellently with maximum diligence.
Bwana anaamrisha heshima kwa watumishi wake kwa sababu wamekuja kurejesha mamlaka na nguvu za damu na msalaba wa Yesu Kristo ndani ya kanisa, na wanafanya na bidii na jitihada kali kabisa na ubora,
They have done it with maximum diligence and with maximum holiness and the separation from sin that these prophets observe, and to sustain their walk with God, to bring deliverance to families.
na wameitenda kwa uadilifu mwingi kabisa na utakatifu mwingi kabisa na ukuu kabisa kabisa, ambapo hawa manabii wakuu wa kutisha
And I said, and separation from sin, Swahili.